Dodoma Peoples. Peoples. Yeah. Dodoma Peoples. Aya, naomba watu wa kushoto kule, kushoto kwangu, hebu tusogee hapa. Mimi napenda kuzungumza na watu wakati tunatazamana usoni, hatuviziani. Na nyinyi wa upande wa kulia pia naomba msogee huku ili tunavyoongea tuwe tunatazamana usoni. Dodoma Peoples. Kwanza, haya makamanda, oya, kata wenge sasa, sawa, tunaongea mambo ya nchi. Kata wenge. Dodoma Peoples. Kwanza nakuja na kanda ya Nyasa, wanawasalimia sana watu wa Dodoma na watu wa kanda ya kati. Pili, naomba nichukue fursa hii kutaja maeneo aliyotaja, lakini kwa jinsi tulivyopita ni wazi kwamba nchi nzima kila mahali watu waliuawa mia kwa kilichotokea Oktoba 29. Yale ni mauaji ya wananchi yaliyotokana na risasi za moto za polisi. Watanzania wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, watoto wetu, wake zetu waliuawa. Wanadai haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Walikuwa wanadai kujitetea dhidi ya utekaji, dhidi ya mauaji, dhidi ya kukamatana kamatana hovyo bila utaratibu. Wamefanya mauaji mengi sana, maeneo mengi sana, taifa linalia sana. Badala ya kuchukua hatua ya kulitibu taifa, bado wanafanya matendo ya kuongeza machungu kwa taifa. Na matendo aliyofanya ni pamoja na kumchagua Bwana Chande na tume yake kusimamia swala hili muhimu, wakati kwanza hawaaminiki, pili hawaheshimiki, tatu ni wadwanzi. Peoples wamekuja na tume. Tume wa Tanzania wameikataa, hawaiamini, hawaiheshimu. Sasa hivi wamekuja na tume nyingine. Ya kwanza ilikuwa inaitwa kushughulikia sijui nini na nini. Ya pili sasa hivi wameita tume ya kijinai. Wakimaliza hii watakuja na tume wataita ya kiimani. Humo utaona mashehe ubwabwa, maaskofu kanjanja, wachungaji mchwara, utawaona kwenye hiyo tume. Kwa sababu wanachofanya hao watu ni kutengeneza magenge au magenge ya kuwasafisha, ya kulinda maovu yao. Sasa sisi tunasema Watanzania hatutakubali tena, na swala hili la mauaji haliishi mpaka liishe, haliishi mpaka. Wamekuja na slogan saizi wanazunguka, never again, never again, never again, matako yenu. Peoples, hakuna, hakuna, hakuna never again mpaka kwanza tujue what happened, ni nini kilitokea, nani aliamrisha askari wakapiga risasi mama wa Geita aliyebeba mtoto mgongoni, mtoto mchanga malaika, anapigwa na risasi ya moto, risasi ambayo inanunuliwa kwa kodi zetu ili itumike kutulinda sisi na mali zetu, lakini sio zitumike dhidi ya uhai wetu. Imetosha Watanzania, hatutakiwi kukubali tena hii hali. Na katika hili tunatakiwa kuungana wote, wananchi wote wa Tanzania, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara kama mimi, Kwa sababu na hili lazima tuliweke wazi. Hao CCM tukisimama kama hivi, wao wanasema wanataka madaraka, wanataka ubunge. Nani anataka ubunge? Mimi ni mfanyabiashara na pana nchi itulie ili uchumi ukue, watu wapate ajira. Full stop. Don't talk to me about ubunge. Peoples. Tunatakiwa kuungana Watanzania wote ili kulikomboa hili taifa. Makundi yote niliyoyataja, na katika hili kikwazo chetu kimekuwa polisi. Polisi, shtukeni, shtukeni polisi, nawaambia kila ninakopita, hasa nyinyi polisi wadogo. Mnatumika kutesa watu, kuua watu, kufunga watu. Mbona hali zenu bado choka mbaya? Mnafaidika na nini? Mmetumika. Tusikilizane nimalize. Polisi hawa, masela hawa, masista du hawa, mayanki kabisa hawa. Hawa polisi. Polisi unatumika kutumia bunduki kupora uchaguzi ili CCM abaki madarakani. Wameshapita wao, wanaendelea kuiba, wanajenga majumba, wananunua maapartment kila sehemu duniani. Wao ume nini? Hata buti hawajakupa mpya. Na mwangalia yule dadangu pale, askari. Tulia. Tulieni. Tulieni. Nikimwangalia dadangu askari pale, na uhakika kwa shape ya mwili wake hawezi kuvaa kiatu zaidi ya saizi 5, lakini wamempa buti namba 9 ile pale amevaa. Kwa hiyo nyinyi askari, na mimi nafurahi sana, sisi tunafurahi sana ambapo wanawajaza askari kwenye mikutano yetu. Sisi hatuwachukulii kama tishio, tunachukulia ni sehemu ya nyomi la Watanzania ambalo tunalihutubia ukombozi, na tutabaki hivyo. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi ni waage, kunja ngumi. Dodoma people, people. Narudia tena, tumetoka Katoro tukaenda Geita, tukaenda Kahama, tukarudi Arusha, nyomi la hatari. Leo tuko Dodoma, kote nyomi, chama chetu kiko juu. Wanaosema chama hiki kimekufa, nawaambia tena matako yao.
Peoples! Peoples! Asanteni sana Dodoma. Mheshimiwa Sugu atarudi akimsindikiza mwenyekiti ambaye analea kanda hii, Mheshimiwa Lema, au sio mwenyekiti? Kwa hiyo tusubiri kidogo tu, kutakuwa kuna phase 2, tunakuja kuwaambia ukweli. Naomba niwapeleke kanda ya Pwani. Naomba nimlete the heavyweight Boniface Jacob. Karibu sana usize na Dodoma.
DJ shikilia kidogo. Bwana, Dodoma mmetisha. Zamani tukija Dodoma hapa tunakaa kinyonge. Sasa hivi sijui Dodoma, sijui Mbeya, sijui Arusha. Yaani Arusha kama Dodoma, Mbeya kama Dodoma. Dodoma jipigieni makofi. Sasa nilikuwa niko pale najiuliza, huu mchaka mchaka mpela mpela CCM watauweza? Eti Chadema tunampanga Mnyika, wao wametokea kile kibibi. Hivi Mnyika mkimbize yule bibi anaweza? Yule bibi wa CCM atamweza Mnyika? Yule bibi akakaa leo jukuu, si ndio? Alafu sisi tunamweka Heche namba 7. Wao wanatuwekea mzee wa Sila. Si lazima wakimbilie polisi wazuie mikutano. Yaani Heche yule anamgeuza, anampindua, anamkimbiza mzee anatapika nyongo. Alafu huku chini huku ndo kuna Lema, kuna Sugu, sijui kuna nani. Hii Chadema ni hatari tupu. Dodoma, Sasa ile mwenyekiti wa chama ile Sasa sijui nimekosa kumfananisha naye. Sasa tukimweka Lissu anamweka nani? Nikimfananisha kule CCM namuonea, si ndio? Ndio maana mchezaji kama Lissu njia pekee kwenye mechi asicheze, mfungie ndani asitoke. Akija uwanjani ni maafa. Kunja ngumi Dodoma tusalimia. Dodoma people! People! Asante sana Dodoma. Mimi cha kwanza nimetoka Dar es Salaam, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Ile kanda ya Pwani mimi ndo mwenyekiti. Tarehe 29 Oktoba mwaka jana tumezika watu. Tumezika, na ninajua vile vile kuna wengine ndugu zao mpaka leo hawajazika, hawajawaona. Na nyinyi tulivyokuwa tunaangalia kwenye vyombo vya habari, Dodoma kilinuka mbaya. Hapakuwa na sehemu yenye afueni. Sasa sisi Dodoma, kwa niaba ya kanda ya Pwani na wapeni pole sana. Na sisi vile vile Pwani kule mtupe pole. Na kwa sababu hiyo kila sehemu nikienda na hoji ni wangapi wamefiwa na ndugu jamaa na marafiki tarehe 29 Oktoba. Nyinyi Dodoma nani kafiwa? Nyosha mkono juu mzee Chande aone kama ni 519 kweli au ni maelfu ya Watanzania. Asante. Na uzuri wa msiba huwezi kujidanganyia, si ndio? Wewe una akili yako, unaweza ukanyosha mkono umefiwa na mtoto wakati uko nyumbani, au unaweza ukanyosha mkono umefiwa na baba na kati yupo. Ukinyosha mkono maana yake umefiwa kweli, si ndio? Nyosha mkono, vyombo vya habari vione watu waliofiwa tarehe 29 Oktoba mwaka jana Dodoma ni hawa hapa, peke yao tu ni 519. Kile kizee ni kiongo na ripoti yake ni ya uongo, si ndio? Lakini la pili na waoji, ni wangapi walikutana na tume ya mzee Chande? Nyosheni mkono kwamba sisi tulikuja wakatuoji tukawaambia. Nani amekutana na mzee Chande? Wangapi wanasema mzee Chande na tume yake hatujawahi kujua wako Dodoma na hawajawahi kutuita wala hatujajua kama wamepita? Nyosha mkono. Huu ni ushahidi mwingine kwamba kile kizee kilikuja kikajifungia Morena pale, kinapiga konyagi, kinaandika takwimu zake. Kweli si kweli? Hajaonana na wananchi, si ndio? Asante sana. Lakini nyinyi Dodoma nitawauliza la tatu. Sehemu kote nauliza maswali mawili. Dodoma naongelea swali la tatu lingine. Wangapi wanasema hiki kitu kinaitwa bunge hawajui wala wakifuatilii wala hawana time nacho? Hebu nyosheni. Mheshimiwa Mnyika aone. Nyinyi ni Watanzania, yani bunge, yani hata pale kwako hujui ni mbunge nani, si ndio? Hata hujui bajeti gani inasomwa, si ndio? Baada ya kuona wameingia mle huna time nao, si ndio? Nyosha mkono juu watu ambao hawana time na bunge, hawana mpango nalo wowote. Asanteni sana. Na huu ni ushahidi kwamba hakukuwa na uchaguzi, wamejipachika wenyewe, si ndio? Lakini jambo la Lissu, kuna mtu anaitwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Huyu ndo ametumika kumshtaki Lissu. Huyo ndo ametumika kumshtaki, na kwa mujibu wa kile cheo cha mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ni kicheo cha kikatiba, ibara 59B inamtaka yeye kuanzisha na kusimamia mashtaka, na cheo chake kinasema sio mkurugenzi wa mashtaka ya CCM na sio mkurugenzi wa mashtaka wa rais au waziri mkuu, ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma, na umma maana yake ni wananchi. Huu uliopo mbele yangu ndio umma, si ndio? Yule DPP ni kijana wetu, ni kama usiboi wetu, si ndio? Kama anamshtaki mtu DPP, anamshtaka kwa niaba yetu sisi. Sasa nawauliza umma wa Dodoma, hii kesi ya Lissu, DPP tulimtuma sisi umma wa Tanzania mshtaki Lissu? Wangapi wanasema DPP hawakumtuma mshtaki Lissu? Nyosheni mkono juu. Na kwamba kesi ya Lissu haina maslahi kwa umma, si ndio? Umma wa Tanzania unataka Lissu achue mikono juu. Asanteni sana. Lakini kinachouma nchi hii, wezi wako uraiani, wenye haki wako jela. Mimi nimeenda jela na hii meza kuu hapa karibuni kila mtu alikuwa jela. Moja udhaifu wa nchi yetu, Wahalifu wako mtaani na wanadunda. Hao tunaosema wameua, mlisikia wamekamatwa? Mmesikia wanahojiwa? Chande kawaongelea, amewataja majina, lakini wanadunda. Sisi Chadema tunasema tunataka uwajibikaji. Yoyote aliyeshika bunduki kuua Mtanzania kwa kisingizio chochote, tunamtaka aende mbele za haki akawajibishwe. Wangapi wanakubali msimamo wa Chadema namna hiyo? Asante sana. Na kule mwenyekiti wetu aliko magereza sio sehemu nzuri sana. Mimi binafsi nilikuwa jela kule. Lissu aliko analala chini kwenye sakafu, na kwa bahati mbaya na vyuma mwilini, na mnajua vyuma mwilini, bodaboda wananielewa. Ukiwekwa vyuma mwilini ukalala sakafuni, vile vyuma vinapata ubaridi, vinauma mara mbili. Ndio mwenyekiti wetu yuko kule. Na sisi tumekuwa jela. Jela hakuna choo chenye mlango, unajisaidia sehemu ya wazi. Wote kulala mwisho saa 10. Hapa mkutano unaendelea sasa hivi, Lissu kashaambiwa akalale. Kosa la Lissu ni nini? Kutaka uchaguzi huru na tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, ndio kosa la Lissu. Lakini vibaka na majambazi wako mtaani wanatesa. Kweli si kweli? Na wapeni mfano. Hapa Dodoma kuna timu inaitwa Dodoma Jiji. Kile ni kichaka cha upigaji. Wewe unaenda unashangilia goli, wenzio wanashangilia hela. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG 23-24, Dodoma Jiji walipangiwa na halmashauri ya Dodoma hapa la jiji ya Dodoma milioni 745. CAG alipoenda kukagua akakuta wametumia kwenye timu bilioni 1 na milioni 17. Ongezeko la milioni 427 hazijulikani zilienda wapi, wanasema alitumia kwenye timu nje ya milioni 700 walizojipangia. Wizi sio wizi? Au walipaswa wao raiani? Lakini sio hivyo. CAG anasema Dodoma halmashauri ya jiji ilichepusha shilingi bilioni 1, hazijulikani ziko wapi, hazikupangwa kwenye bajeti, hazikupangiwa matumizi. Alipokuja kukagua mwaka wa fedha 23/24 akagundua bilioni 1 imepotea Dodoma. Lakini kingine, CAG anasema kuna mikopo alipeana hapa kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa mwaka 23/24. Bilioni 5 hiyo haina ushahidi na haijarejeshwa, imepotea. Ndio ile CCM unaonaga wanasombeaga watu kwenda kwenye mikutano yao. Au nyinyi watu wa Dodoma niambieni, ni nani katika hizi bilioni 5 za CAG alishawahi kunufaika akaitwa akapewa tabuku 20? Nyosha mkono juu. Sasa hawa ndio tulitegemea wawe jela, Lissu awe uraiani. Kwa nchi hii na kituko hii, walioiba mabilioni haya wako uraiani, anayepigania haki yuko jela. Hapo sijagusa soko la Ndugai la bilioni 14. CAG anasema linatumika asilimia 13 tu, 87 halitumiki, lakini wamewekeza bilioni 14. Kuna soko lingine la Mtumba bilioni 18, CAG anasema halitumiki. Mahela yote ni ufisadi. Nilitegemea leo mkurugenzi wa jiji yuko jela, Lissu yuko uraiani. Madiwani wako jela, Lissu yuko uraiani. Wabunge wa Dodoma wote wanaohudhuria jiji wako jela, Lissu yuko uraiani. Nchi yetu kwa sababu ya ujinga, wenye haki wako jela, wezi wanadunda. Na CAG akija mwakani atasema wezi hawa hawa wameiba hela kama hizi hizi kwa eneo hili hili, wakati hakuna vyoo, hakuna masoko mazuri, hakuna barabara, watoto wetu hali ni ngumu, vijana tumepigika. Kweli si kweli? Kwa sababu ya muda nimalizie jambo moja. Nitajisikia vibaya sana nikishuka sijaliongea. Utekaji. Utekaji. Kwanza kwa ushahidi tu. Kwa ushahidi. Mpaka sasa hivi ushahidi pekee kwamba kuna vyombo vinateka watu wa kimahakama ni polisi. Hakuna raia wa kawaida yoyote katika mahakama ya mkoa wowote amehukumiwa kuteka na kuua mtu isipokuwa jeshi la polisi. 2025 OCCID, aliyekuwa OCCID wa Mtwara amehukumiwa kifo Kwa sababu walimteka mfanyabiashara, wakala milioni 75 zake, wakamuua, wakajifanya kuwa kituoni. Mungu mkubwa, palikuwa na ushahidi alikuwa ni kituoni. Dar es Salaam pana mapolisi wameshtakiwa kwa kesi ya ujambazi 2021. Walimkamata mtu wakapora pesa wakiwa na bunduki, wamekamatwa, kesi inaendelea. Kagera kuna kesi inaendelea mauaji, polisi walimuingiza mtu mahabusu, wakamuua, wakasema hawakuwa naye kwa sababu ya utekaji. Na sisi tukawaambia CCM, kama kweli Mwigulu anasema eti watekaji ni michezo michezo, tukawaambia watuambie kuna vitu viwili tu wakivifanya utekaji unaisha, kwa sababu michezo ya utekaji tunaijua. Cha kwanza, mtu yoyote asikamatwe na polisi ambaye hajavaa uniform. Wao hawataki, tafsiri yake wanataka utekaji. Tukasema jambo la pili, polisi wasitumie magari yenye namba za ajabu ajabu. Mpaka leo polisi akitumia namba ya South Africa au Botswana anajiona mjanja. Nyinyi hamjui gari ya polisi? Hata likiwekwa namba ya Botswana hamjui. Lakini lingine tukawaambia watu wanafikishwa vituoni hawaandikishi kwenye detention register. Zuieni mambo hayo. CCM hawazuii, wanachukia utekaji, wanautaka. Lakini lingine tukawaambia magari ya serikali zile zinatumika kuteka, Land Cruiser hardtop zina tinted, watu wanazijua za utekaji. Kama serikali hii inachukia utekaji, kwa nini isiagize kesho gari lolote la serikali lisiwe na tinted, liwe nyeupe, ili kuna mtu akitekwa ndani tujue ndani kuna mtu katekwa. Lakini wao hawaagizi na hawataki. Tafsiri yake utekaji na CCM ni mapacha, kweli si kweli? Kwa hiyo asitokee kiongozi akatuambia kwamba ni michezo michezo, kuna watu wamewashinda nguvu. Kama serikali inakiri kuna kikundi ndani ya serikali kimewashinda nguvu, watupishe, watupe bunduki, tujilinde wenyewe. Dodoma kunja ngumi tuweze kuagana. Dodoma people, people. Kwa sababu ya muda, wacha tupishe wengine. Kama nilivyosema, wachezaji ni wengi na kila mtu hapa ukija ni balaa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Peoples. Mwenyekiti amesema CCM ni wezi si wezi, wauaji sio wauaji. Dodoma wamesema, naomba sasa nimlete mlezi na mwenyekiti wa kanda hii, Mheshimiwa Godbless Lema. Karibu sana uzungumze na kanda yako.
Dodoma, Dodoma peoples, tusikilizane kwa makini sana. Tumewafata, naomba utulivu masela wangu, naomba utulivu sana, ama ni watu utabiri mtachomoka nyie. Peoples, naomba utulivu. Dodoma, watu wote hao wote wameacha familia, wanatembea usiku na mchana. Juzi tumemaliza mkutano Arusha saa 12, tukaanza kuondoka saa 1, mimi na katibu mkuu. Kwa nimechoka sana, mwili ulikataa. Tulipofika Babati, kasimamisha gari, nikamwambia ngoja niongee na katibu mkuu. Nikamwambia dereva ngoja nikamshawishi katibu mkuu tulale Babati tuanze safari asubuhi. Kamfuata nikamwambia katibu mkuu, nafikiri tulale hapa alafu tuanze safari asubuhi. Katibu mkuu akanijibu kisela, tule hapa tuendelee na safari. Si unaona alijibu kisela kabisa. Kwa hiyo tulifika hapa saa 8 usiku. Hii kazi ni ya mashaka sana, na tunaifanya kwa sababu ni wito. Tumekuja hapa kumsema Samia. Samia sio girlfriend wako, Samia ni rais aliyejiweka wa nchi. Maana yake nini? Maana yake tumekuja kuisema serikali. Tumekuja hapa kuwasema wenye mamlaka, sio hawa polisi wadogo bosi wao, kwa sababu yenu.
Maana yake ni kwamba tumeweka maisha yetu rehani kwa sababu sio yetu, kwa sababu ya vizazi vinavyokuja. Mwanadamu mwenye akili na anayefikiria vizuri atatamani ni heri akafa umri wake ukiwa mdogo, lakini kaburi lake likawa na heshima kuliko ukafa ukaacha magorofa lakini ukujali kizazi kinachokuja. Ndio sababu Stephen Biko alisema hivi, ni afadhali binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa wema na haki kuliko miaka mingi lakini akatoweka kama mzoga. Kuishi miaka mingi lakini haukuwa sababu ya thamani ya kizazi kinachokuja, wewe ni bora ungezaliwa kuwa mnyama. Mwanadamu mwenye akili timamu atajali maisha ya jirani yake, kesho watoto na wajukuu zake. Nyie wote hapo, baada ya miaka 100 kutoka sasa ama 80 kutoka sasa, 99% ya watu wote hapa hamtakuwepo. Maana yake tunapokwepa majukumu ya kupigania haki kwa sababu tunaogopa kifo, huwa hatuogopi kifo, huwa tunakwepa kufa mapema, sababu hakuna mtu atakayekwepa kifo. Kuna wazi, nimemsikia Mwigulu na namuongea kwa sababu nimekaa naye bungeni, namjua anakoelekea, namjua anakoelekea, na mimi nataka kumzuia anakoelekea. Kwanza nimwambie hakuna yoyote kwenye chama hiki nikiwemo mimi anayekuogopa wewe na cheo chako. Zile kauli zake mimi nilikuwa nazisikiliza, 70% alikuwa ananitumia mimi ujumbe, na mimi nakuhakikishia sikuogopi. Na nitakuwa hapa Dodoma, tuma watu wako. Asubuhi nafanya mazoezi, mmetufikisha mahali uoga umepoteza thamani. Huyu alikuwa anaongea ovyo ovyo. Angekuwa ni mtu katika familia yetu anaongea yale mambo aliyoongea jana, ukoo tungekaa kikao haraka, tumkamate tumpeleke hospitali akatazamwe akili. Ukoo kule Machame kule tungekaa. Anasema kuna watu wanaichezea serikali, kama watu wapo ni yeye. 2016 na 17 mimi nilikuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani, yeye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani, maiti ziliokotwa nyingi barabarani kwenye viroba kuliko wakati wowote. Kwa kama kuna mtu alikuwa anaichezea serikali ni yeye aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, na maiti zikawa zinaokotwa. Na alipoulizwa kwa nini maiti zinaokotwa, akasema labda zinatoka Komoro, zinaletwa na upepo. Namna gani huyu man bro? Sikiliza, wakati mauaji ya Kibiti yanaanza, Kibiti watu wanauawa, ni mimi na Mheshimiwa Mnyika ndani ya bunge. Mimi nilisimama kama waziri kivuli, yeye akiwa waziri. Nasema watu wanauawa, wanapigwa risasi. Spika wakati huo mwenyekiti wa bunge alikuwa Zungu. Nikasema watu wanauawa kama waziri kivuli. Zungu akazuia ule mjadala ndani ya bunge. Mwigulu alikuwa waziri wa mambo ya ndani, anasema kule Kibiti kulikuwa na hujuma. Kama hujuma zilikuwepo na yeye ni waziri wa mambo ya ndani, hizo hujuma alisimamia yeye. Badala yake people, tulipoongea yale masuala ya Kibiti ndani ya bunge, sikiliza, sikiliza Dodoma, wakataka kumkamata Mnyika na mimi. Mimi nikapata taarifa, nikachukua teksi Dodoma, nikakimbia, nikaenda Arusha, nikaambiwa nataka kukamatwa, nikakimbia, nikaenda ubalozi wa AU. Mnyika sijui alijificha wapi, sijui Mnyika nake, kwa sababu tumeongea habari ya watu kuuawa Kibiti, yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani. Namna gani huyu? Haya mambo akiwa anaongea songea hadharani, ampige kamba familia yake. Ndugu zangu, Mwigulu akiwa waziri wa mambo ya ndani, Ben Saanane alitekwa. Mimi nikiwa waziri kivuli, tukaanza kumtafuta Ben Saanane. Wewe Mwigulu, nakwambia, uliniambia mimi ya kwamba umefuatilia ishu Ben Saanane na ameongea na ofisi ya DCI. Kuna mahali umefika umeambiwa urudi nyuma, njoo uambie umma aliyekuambia urudi nyuma ni nani? Nani? Nani aliyekuambia? Ben Saanane vile vile alikuwa rafiki wa Mwigulu. Ben Saanane ameuawa. Mimi nimekwenda nyumbani kwake, nimekaa naye kama waziri kivuli na kama rafiki, akaniambia nitafuatilia. Amefuatilia, akaniambia nimeambiwa niachane na hili jambo. Aliyekwambia uachane hilo jambo ni nani? Mwigulu, sikiliza maneno haya umeniambia wewe, na kama nasema uongo, baba yangu, mama yangu, mke wangu na mimi nife. Njoo sema kiapo hichi wewe. Njoo sema kiapo hichi wewe. Namna gani huyu? Alafu unasema nendeni mkasome katiba mjue uwaziri mkuu ulivyo na nguvu. Una nguvu ya waziri mkuu, tuna nguvu ya Mungu. Nguvu ipi hiyo wewe? Nguvu ipi? Hauendi chooni wewe? Nguvu ipi wewe unayo wewe? Nguvu ipi? Ama tumtamkie neno huyu? Tulia, nilifanya kikao na Mungu ndani ya siku mbili hizi. People, Mwigulu anasema waliompiga Ben Saanane Mheshimiwa Lissu risasi ni nani? Ni mchezo. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Wakati Lissu anapigwa risasi, Kalemani alikuwa anakaa pale nyumbani anapokaa Lissu. Lissu amepigwa risasi, Bernard Kalemani anampigia Spika Ndugai simu. Haya maneno katuambia marehemu Ndugai. Anamwambia nimepigiwa simu, naambiwa kuna watu wanakwenda kuchukua kamera nyumbani kwangu. Mwigulu anajua hii habari, tumeongea naye hii habari akiwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa nakuuliza Mwigulu, aliyekwenda kuchukua kamera za CCTV nyumbani pale alipokuwa anaishi naibu spika Tulia ni nani? Na wewe ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, acha wenge Tulia. Ndugu zangu, Mwigulu alikuwa mratibu wa kampeni za CCM Arumeru Mashariki wakati ule tuna uchaguzi mdogo wa Nasari. Msafiri Mbwambo alichinjwa, mwanachama wetu, katibu wetu wa kata, mwenyekiti wa kata ama katibu wa kata, alichinjwa shingo, alichinjwa kwa chainsaw. Mimi nikaja bungeni nikakutana na Mwigulu kantini, nikamwita nikamwambia damu ya Msafiri unayo wewe. Na ndipo hapo mimi urafiki wangu na Mwigulu ulianza. Akalia nje, toka toka pembeni, tukasimama kwenye maua, analia. Nikilimwita nikamwambia, you blood sucker, wewe mnyonyaji wa damu, damu ya Msafiri Mbwambo unao. Akaanza kujitetea, na alivyomaliza kujitetea tukaungana tukawa marafiki. Kwa nini tulikuwa marafiki? Sababu labda nahisi alipata kiti. Igunga alikuwa mratibu wa kampeni wakati wa uchaguzi wa Rostam. Vijana wengi wa Chadema wakauawa wakati ule Rostam Aziz ameondoka, tukaenda kwenye uchaguzi mdogo, alikuwa mratibu, vijana watu wengi waliuawa. Ndugu zangu, sasa juzi ameketekwa msaidizi wa Mheshimiwa Lissu, David Jumbe. Mwigulu na David Jumbe ni marafiki kama ambavyo sisi na yeye ni marafiki. Uongo? Ila Mwigulu na David Jumbe ni marafiki kuliko sisi. Kwa nini ametengeneza hii narrative? Naomba mnisikilize. Mimi hobi yangu kubwa ni kufikiria, kusoma vitabu Na kuangalia movie za kimafia. Hobi yangu kubwa. Kwa nini amejenga hii narrative? Kuna kitu anakiandaa mbele. Kuna kitu anakiandaa. Anasema kuna serikali inahujumiwa. David Jumbe rafiki mkubwa wa Mwigulu, wanatoka wote mkoa wa Singida. Kwenye yale kauli yake amtaja hata jina. Maana yake nini? Kama waziri mkuu anasema serikali inachezewa na kuna watu wanahujumu serikali, kesho watamuua Mnyika. Kwa sababu waziri mkuu ameshatengeneza hiyo narrative, nyie mtasema serikali inahujumiwa, lakini kumbe serikali ndio inapiga hizo dili man. Anatengeneza narrative. Ama atamuua mimi ama yeyote hapa. Ukiangalia hakuna, anatengeneza narrative. Alivyokuwa anaongea utafikiri mwanafunzi ametoka chuo Marekani amekabidhiwa waziri mkuu. Huyu anatengeneza narrative. Na kama unatengeneza narrative ili mfanye jambo baya kwa viongozi hao, rudi nyuma haraka sana, kwa sababu hutafanikiwa kufanya chochote katika kundi la viongozi hili, nikiwemo mimi. Mimi hayupo wa kunigusa, hayupo wa kuniua, hayupo wa kuniharibu. Namjua Mungu ninaye mwamini. Namjua. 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 Mimi sio malaika, mimi sio mkamilifu, lakini sagodi babangu. Babangu. Sasa ndugu zangu, shida imeanzia wapi? Na katibu mkuu, siku chama chetu kikishika nchi, waziri mkuu hautakuwa bidhaa ya kununua dukani, hautakuwa na price tag. Ukianza kuona nafasi ya uwaziri ama nafasi zote ndani ya serikali, hata kama ni Chadema tukishika mamlaka, uwaziri mkuu ukawa na price tag kwamba Mahinyila atakuwa waziri mkuu, anampa pesa mtu ambaye yuko karibu na rais, tatizo litakuwa kubwa sana. Tangazo ni hili, waziri mkuu wa Chadema hautakuwa na price tag. Anasema tuhangaike na matatizo ndani ya chama chetu. Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza. Nyie ndio mmeiba kura, nyie ndio mko madarakani, hamtaki kusemwa, achia madaraka, rudi kwa mke wako, kaa na mke wako, full stop. Hawa watu sema umekalia ofisi ya serikali unataka usisemwe. Ofisi ya serikali sio jiko lako, ofisi ya serikali sio nyumba ya babako. Hiyo ni ofisi umeajiriwa, na sasa bahati mbaya mmeingia kwa unyang'anyi, kwa kuua watu. Tutakusema msikitini, kanisani, chooni, disco, bafuni. Hatutasimama kusema, hatasimama. Ndugu zangu, Dodoma, sikiliza kwa makini. Kwa nini tunapitia mambo yote haya? Tuna viongozi ambao wakitaka kusema wanasema ovyo. Kama mmemfuatilia katibu wetu mkuu akiongea, huwa akili yake inauma, kwa sababu anajua na communicate na public, anakuwa sensitive, asikwaze public. Una viongozi wa serikali leo akisimama akiongea, anaweza akaongea anavyotaka. Sisi ndani ya chama chetu tuko wamoja, wao hawako wamoja. Na uhakika Mwigulu hawezi kunywa maji kwa Nchimbi na Nchimbi hawezi kunywa maji kwa Mwigulu. Kama wanabisha waje kesho. Na uhakika mimi Nchimbi hawezi kupewa zawadi ya chocolate na Samia, Nchimbi akaila. Nchimbi ataenda kuiflash. Hawa wenyewe hawapatani, wanagombana, na ndio maana wanaanza kutengeneza fitina kwamba wanahujumiana ndani kwa ndani. Kama una serikali mnahujumiana kwa watu kuuawa, watu kuchinjwa. Amesema Boni hapo, maana yake hakuna serikali. Sasa namalizia. Dodoma mimi nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. People nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. Na hao maduazi si wako wengi hapa? Hao mimi naamudu ize bado. Ize.
Nawaomba sana, tuna jambo linaitwa tone tone. Chama hiki hakina ruzuku hata shilingi moja. Pesa tuliyopata Arusha ndio imetufikisha mafuta hapa na ndio kesho itaondoa watu hapa. Hiki chama ni chenu. Kama hamtachangia maana yake hatutaweza kwenda mbele. Tunaomba sana watu wa Dodoma na watu wote sikiliza, kwa sababu nafahamu tukio hili liko live mahali popote mlipo. Tunaomba mchango wenu. Tunaomba, sikiliza peoples, sio mchango wa kwenye kopo hapa. Hapa tutafanya, lakini tunaomba pesa yenu kwenye namba ifuatayo ya M-Pesa. Andika namba hii. Andika 0744. Nasubiri. Ukisikia mambo yale unatulia Brenda. Utakuwa na mchanganyiko wa Rombo, Kibosho, Marangu, Machame. People 0744 44 69 69. Hiyo namba andika Chadema HQ. Narudia 0744 44 69 69. Ndugu zangu sikiliza. Ukinywa bia moja ya pili tupia tone tone. Umemchukulia girlfriend wako maua, tupia tone tone. Kila mtu ajali, afanye ni wajibu wake. Tukipata watu milioni 1 wanachanga shilingi 2,000 kila mwezi, chama hiki kitakuwa kinapokea bilioni 2 kila mwezi. Tukipata bilioni 2 kila mwezi, hawa maboya watalala na ndala kitandani wakishia hawa. Kwa sababu timu zitagawanyika. Leo peoples, tungekuwa na pesa leo, Sugu angekuwa anafanya mkutano na MAHINYILA Morogoro, Dickson na kiongozi wetu wa Pemba angekuwa wapi? Mpwapwa. Mimi ningekuwa Singida, katibu mkuu angekuwa hapa, Boni na Ngoto wangekuwa Dar es Salaam. Maana yake kingewaka sehemu tano kwa siku moja, lakini rasilimali zetu ni chache, ndio sababu tunakusanyika sehemu moja. Tunaomba sana mchango wako. Asanteni sana. Asalamu alaykum, Mungu akubariki.
Asante sana. Tutafanya tone tone baadaye. Najua watu wa Dodoma mna shauku kubwa ya kuchangia hiki chama na mtafanya hivyo. Pata muda wa kufanya hivyo. Na sasa naomba nimlete kwenu kijana wa chama, kijana ambaye ni mwenyeji wa Dodoma na mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, Mheshimiwa MAHINYILA, karibu uzungumze na wananchi wa Dodoma.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa chama cha Demokrasia.
Watu wa Dodoma nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, naomba mseme hizi hapa. Dodoma ngumi ziko wapi tusalimiane? Peoples, peoples. Kule nyuma vipi? Nyema CCM au wachawi? Peoples, peoples. Wote mlioko mbali naomba msogee karibu, sisi wengine tunasafisha njia ili katibu mkuu wetu wa chama aje azungumze ujumbe wa chama kwa niaba yetu wote. Mheshimiwa katibu mkuu na meza kuu, itifaki nimeizingatia. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema, tunaitwa BAVICHA. Mheshimiwa katibu mkuu, katika mkutano huu wa leo, sisi BAVICHA ni mkutano wetu wa tofauti kidogo. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa, wapo viongozi wakuu wa baraza, wote wapo hapa Dodoma. Popote pale mlipo, naomba mwapungie mkono wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa. Hawa vijana ambao nimewatambulisha sasa hivi, wengi wao umri wao hauzidi miaka 32. Nyie watu wa Dodoma, sisi watoto wenu huwa tukitembea huko duniani tunatukanwa, tunadhihakiwa, tunaambiwa sisi watu wa Dodoma ni wateja wa CCM. Sasa naomba leo niwapeni ujumbe mmoja. Pamoja na kwamba sasa hivi Gen Z wa Dodoma mnatutoa kimasomaso watu wa Dodoma, lakini naomba niwaambieni ujumbe watu wa Dodoma, ili kesho na kesho kutwa maneno haya myakumbuke na mimi niwe nimetimiza wajibu wangu. Hawa viongozi wote wa Chadema mnaowaona hapa, hakuna ambaye anaweza kulala na njaa ikiwemo mimi. Wote tuna uwezo wa kuendesha maisha yetu, wote tuna uwezo wa kula na kulala. Tumechagua kazi hii ambayo pengine inatishia maisha yetu kwa sababu tunajua huku duniani tumekuja kwa kusudi, kwa sababu tunajua umaskini mlionao nyinyi sio mpango wa Mungu. Umaskini mlionao nyinyi watu Dodoma Sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya mpango wa CCM na mpango wenu nyinyi baadhi ambao mmekuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nawashukuruni Gen Z wa Dodoma, mmeamka. Endeleeni kuwapelekea watu moto. Taifa hili mabadiliko yake yataletwa na sisi vijana. Hongereni sana Gen Z, tuendelee na jambo hilo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kizazi kinaitwa Generation Y. Generation Y ni kizazi cha watu waliozaliwa mwaka 81 mpaka mwaka 96. Baada ya kizazi hicho kikaja kizazi kinaitwa Gen Z. Gen Z wao wamezaliwa mwaka 97 mpaka mwaka 2012. Sasa kizazi cha Generation Y chenyewe ulikuwa unaweza ukakifanyia mazingaombwe kikakushangaa, kikakushangilia. Ndio maana hata shuleni mazingaombwe, kwa sisi tuliosoma hizi shule za kawaida, walikuwa wanakuja watu wa mazingaombwe. Siku hizi kuna mazingaombwe shuleni, kwa sababu kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha kuhoji. Ukifanya jambo wanakuuliza umefanyaje, fanyaje, limewezekanaje? Wasipolielewa wanakukataa, wasipokuelewa wanakukataa. Sasa CCM ni mabingwa wa mazingaombwe, na mimi nitawapeni mifano miwili ndio watu wa Dodoma kuhusu mazingaombwe ya watu wa CCM. Zamani sisi wakati tunakuwa hapa Dodoma, kuna watu walikuwa wanaitwa CDA, Capital Development Authority, mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Kila mtu alikuwa analalamikia CDA kwamba CDA wanatupola viwanja, CDA wanatuonea. CCM wakaona wananchi mnaipigia kelele CDA. CCM kwa sababu ni mabingwa wa mazingaombwe wakaifuta CDA mwaka 2017. Wakasema ardhi ya Dodoma itakuwa chini ya halmashauri ya jiji. Leo matatizo yaliyopo, matatizo ya ardhi yaliyopo Dodoma leo, ardhi ikiwa chini ya halmashauri ya jiji ni makubwa kuliko ilivyokuwa CDA. Kwa sababu hawajatatua tatizo la msingi. Waliamini kusema ardhi iko chini ya jiji, wametatua tatizo. Kumbe walikuwa wanataka kuwapumbaza, kuwadanganya, hawajatatua tatizo lolote. Zamani nyie wakazi wa Dodoma mlikuwa mkilima, hakuna mtu anakuletea mbolea, hakuna mtu anakusaidia chochote, unaenda kuuza mwenyewe mazao yako. Leo wameanzisha kitu kinaitwa nini? Stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani ni mazingaombwe. Wewe unalima kwa gharama zako, ukivuna uwapelekee watu mahali, wao ndo wanajua kuuzia. Na cha ajabu siku hizi gharama za mazao kupitia stakabadhi ghalani ni ndogo kuliko kipindi ambacho mlikuwa mnauza wenyewe. Hayo ni mazingaombwe, sio mazingaombwe? Sasa sisi Chadema tunasemaje? Ni lazima matatizo tulionayo kama taifa tutayatatua kwa kubadilisha mifumo ya uendeshaji wa taifa hili kwa kuwa na katiba mpya. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, na Peoples, Peoples, wewe RPC, wewe OCD unayesimamia mkutano huu, wale watu pale kawatoe dakika mbili nyingi. Usipowatoa umma tutaenda kuwatoa. Peoples, Dodoma peoples, peoples. Sasa sikilizeni makamanda, sikilizeni makamanda. Wale wanatutishia achaneni nao. Polisi wanaenda kuwatoa, tuendelee. Peoples, jana peoples. Sasa tusikilizane, yale ya kule yameisha. Juzi hapa watu wengi wamesema, tumesikia taarifa za kwamba kwenye nchi hii ambayo utekaji. Naam. Makamanda peoples, naomba huko sasa wote turudi kwenye mkutano, tuendelee na mkutano wetu. Hao wanatujaribu, tuachane nao. Turudi tuendelee na mkutano wetu, viongozi wetu wapo. Siku za karibuni mmesikia wanasema hakuna utekaji. Sasa sisi tunawauliza, Deusdedith Kisoka yuko wapi? Mdude Nyagali yuko wapi? Amani Manengelo yuko wapi? Mambo haya ya kimazingaombwe kizazi cha vijana wa leo hakiwezi kuyakubali.
Hatuwezi kukubali kwa sababu tunafahamu mnateka vijana kwa sababu hamtaki kukosolewa. Hamtaki kukosolewa kwa sababu hatujawachagua. Na sisi vijana wa Chadema hatutakubali kuwa vijana wa ndio bwana mkubwa. Hatutakubali CCM mtuelekeze au mtuamuru tufanye tunalotaka. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kwa niaba ya baraza la vijana pia niseme, sisi vijana wa Chadema ndio tumekuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupotezwa. Tumekuwa kwenye hatari kubwa sana wa hawa manyang'au kutufanya lolote. Tunatamani kila Mtanzania awe Chadema. Na hata wale ambao walitukimbia tunatamani siku moja mrudi. Lakini kwa sababu tulikoseana, msimamo wa vijana wa Chadema Tanzania, na leo tunausema hadharani kwa wote wanaotaka kuja Chadema, karibuni kwenye chama chenu, karibuni kwenye chama chetu, lakini mkifika punguzeni kasi. Hata mgeni akifika huwa sio siku ya kwanza anakimbilia chumbani. Kaa kwanza nje kidogo, kaa sebreni, tukiweka ndani vizuri utaingia. Huo ndio msimamo wetu na kila mtu aufahamu. Vijana wa Chadema na Gen Z sio vijana wazidumu fikra za mwenyekiti wa chama. Na waombeni vijana wenzangu, tuendelee kukilinda chama chetu. Chama hiki ndio chama kilichobeba matumaini ya Watanzania. Sisi ni watu ambao leo lolote linaloendelea kwenye taifa letu sio tunalitizama kwa akili za jana jana, tutatizama kwa akili za leo na akili za kesho. Ndio maana Gen Z ukiwaambia kuhusu habari za baba wa taifa, watakwambia sisi baba wa taifa tunayemjua kwa sasa ni Tundu Lissu, kwa sababu anapigania haki zetu na maisha yetu. Hawasemi hivyo kwa sababu wanamdharau Mwalimu Nyerere, wanasema hivyo kwa sababu wanajua Mwalimu Nyerere hakupigania uhuru wa taifa hili ili vijana wa taifa hili watekwe na Watanzania wenzao. Mwalimu Nyerere alipigania uhuru wa taifa hili ili Tanzania iwe sehemu salama ya kila mtu kuishi. Leo Gen Z ukiwaambia kulikuwa na mkoloni, babu zetu walipigwa viboko, Gen Z watakwambia mkoloni wanayemfahamu ni yule anayesema atafanyeje? Atawachapa mikwaju. Atawachapa nini? Kwa hiyo ni lazima, na hiki ni kizazi ambacho ili uelewane nacho ni lazima ukishawishi. Mwisho, Rais Obama alipokuja Afrika alisema Afrika haihitaji watu imara, inahitaji taasisi imara. Nyewe watu wa Dodoma mlijifanya mnampenda sana Magufuli. Sasa Magufuli, Obama alichokisema ni kwamba ukimpenda mtu kesho anaweza asiwepo. Mlimpenda sana Magufuli nyewe wagogo wenzangu wa Dodoma. Kama kweli Magufuli alikuwa anafanya mambo mema dhidi yenu, leo yuko wapi? Ndiyo maana Obama alisema ili Afrika iendelee inahitaji kuwa na mifumo imara, ili hata kama mtu imara atatoweka, akija mtu wa aina yoyote, mifumo imlazimishe kuwa mtu imara. Ndiyo maana sisi Chadema tumekuja na ajenda ya katiba mpya. Ajenda ya katiba mpya maana yake ni kwamba wa kuamua maisha yenu, wa kuamua maendeleo yenu, iwe ni mifumo, sio watu wala sio chama. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutarudi tena Dodoma siku nyingine.
Asante, asante sana mwenyekiti wa vijana taifa Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Na sasa kabla sijamleta kwenu katibu mkuu wa chama, naomba nimlete mwenyekiti wa baraza la wanawake taifa Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Dodoma. DJ, tumlete Mheshimiwa Sharifa Suleiman.
Asante. Watu wa Dodoma, kabla sijazungumza chochote, heshima kwenu. Dodoma people! Hii sio Dodoma ya jana, ni Dodoma ya leo. Turudie tena. Dodoma people! Chadema! Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wa meza kuu itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu wana Dodoma, Huu ni mkoa wa tatu. Nimeanza Geita, kenda Shinyanga, juzi nilikuwa Arusha, lakini leo hii niko Dodoma. Lakini katika ziara yangu hii au maziara yetu hii, Dodoma mnastahiki sifa na pongezi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ndiyo Dodoma ya leo na wala sio Dodoma ya jana. Dodoma ya leo ya watu majasiri, Dodoma ya leo ya watu wapenda haki, Dodoma ya leo ya watu ambao wako tayari kwa mageuzi. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Ndugu zangu wana Dodoma, taifa lililoendelea haliwezi kuteka watu wake. Taifa lililoendelea haliwezi kuwa na hujuma mbalimbali kwa wananchi wake, lakini taifa lililoendelea linatakiwa liwalinde na kuwaheshimu watu wake, kuwapa maisha bora. Lakini tunasema hakuna taifa lililoendelea katika nchi yetu. Licha ya msingi, licha ya vyama vingi vilivyokuwepo katika nchi yetu, lakini bado hakuna demokrasia ya kweli. Ndugu zangu wana Dodoma, nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi kiongozi wetu takriban ni mwaka mzima sasa yuko ndani, na kwa sababu ya kesi za kupandikizwa anaambiwa yeye ni muhaini, kitu ambacho sio kweli. Sababu zilizomweka ndani mwenyekiti wetu ni sababu hii kuu moja: kuwapenda wananchi na kuwazungumzia wananchi ili kusudi wapate haki zao. Lissu si muhaini, sio muhaini ndugu zangu, amewekwa huko kwa sababu ya kuwatetea nyinyi kina mama wa Tanzania na kina baba wa Tanzania na vijana wa Tanzania. Sasa sisi Baraza la Wanawake Chadema tunasema tunamtaka Samia Suluhu Hassan amwachie pasipo masharti ya aina yoyote kabla hatujachukua hatua mikononi mwetu. Vijana wa Tanzania hususan wa Dodoma, kina baba zangu, endeleeni kupaza sauti na kutafuta njia mbadala ya kuweza kufanikisha Tundu Antipas Lissu awekwe huru kabisa. Tunapozungumzia kuwa tunahitaji katiba mpya kwa sababu tunahitaji viongozi waadilifu, na katika nchi yetu hakuna viongozi waadilifu. Tumeelewana vizuri? Mnakumbuka Oktoba 29, kina mama wenzangu, tumepoteza watoto wetu, tumepoteza waume zetu, tumepoteza ndugu zetu. Leo hii kama kweli Mheshimiwa Katibu Mkuu kuna viongozi waadilifu, tusingefikia hatua hii watoto wetu kupotezwa na kutekwa. Sasa sisi tunasema BAWACHA, wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuwateka na kuwaua vijana wetu, waume zetu, wachukuliwe hatua pasi pingamizi ya aina yote, pasi pingamizi ya aina yote. Ndugu zangu wana Dodoma, nikuombeni sana kuendelea kutunga mkono Chadema kwa hali na mali, ili kusudi tuweze kuendelea kuwasemea changamoto mbalimbali. Hakuna chama ambacho kitakazoweza kusimama na nyinyi kuzungumzia changamoto zinazowakabili. Wakati ndio huu ndugu zangu wa Dodoma, tuendeleeni kutuunga mkono, na msiendelee kutuunga mkono kwa maneno bali kwa vitendo. Naomba sana mtuchangie kupitia namba yetu 0744 44 69 69. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Dodoma, naomba sana niwashukuru kwa mapokezi mazuri, lakini kwa nafasi hii vile vile na kuomba DJ umlete katibu mkuu kwa ajili ya kuja kuzungumza na hadhara hii ya Dodoma. Mheshimiwa DJ, kwako katibu mkuu, wakati umefika sasa wa kuja kuzungumza na wananchi wa Dodoma. Mliokuwa mbali wote, naomba msogee karibu mumsikilize katibu mkuu wetu John Mnyika. Karibuni sana, karibu sana Mheshimiwa katibu mkuu.
Peoples. Nawashukuru sana ndugu wananchi. Kwanza niwape salamu Za mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Yuko gerezani, sisi viongozi tumezuiwa kumuona, lakini familia na mawakili wanaruhusiwa kumuona. Kwa hiyo tumetuma uwakilishi. Mwenyekiti anawasalimu sana, hilo la kwanza, na anasema msirudi nyuma kwenye mapambano. La pili, hali yake ya afya inaendelea vizuri, lakini tumekubaliana kwamba pamoja na kuwa anasema hali yake kwa sasa inaendelea vizuri, kwa sababu ya yale mananasi na yale matunda mengine, akitoka nje tutahakikisha anapelekwa haraka hospitali kupima, kuthibitisha iwapo alipewa sumu au la akiwa gerezani. La tatu, mwenyekiti Lissu amefungua maombi au shauri mahakamani kwenye ile kesi iliyofunguliwa na wale wasaliti ambao awali walizuia shughuli za chama. Sasa zuio liliondoka, lakini kesi yao bado inaendelea. Wakati ule mwenyekiti Lissu aliomba kuongezwa kama Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, wakakataa. Sasa ameomba kuunganishwa kama mwenyekiti wa Chadema, na kesho tarehe 25 tunatarajia kwamba ataletwa mahakamani kwa ajili ya kwenda pamoja na mwingine kusikiliza maombi yake ya kuunganishwa kwenye kesi ile ya mali za chama. Nne, juu ya kesi yake ya uhaini ambayo toka tarehe 24 mwezi wa pili ilikuwa haijapangiwa tarehe ya kuendelea kusikilizwa. Sasa kesi hiyo imepangiwa kuendelea katika mahakama ya rufaa tarehe 11 mwezi Juni mwaka huu. Mapambano yanaendelea mahakamani. Sasa rai yangu kwa jaji mkuu, bila kuingilia uhuru wa mahakama, pamoja na kuwa kesi imepangiwa tarehe mahakama ya rufaa 11 mwezi Juni, lakini wakifanya maamuzi pale mahakama ya rufaa juu ya maombi ya serikali, baada ya serikali kushindwa kwenye mahakama kuu, maamuzi yale ya mahakama ya rufaa yatapelekea kesi ile pengine kurejeshwa kuendelea mahakama kuu. Kwa hiyo itategemea tena ratiba ya kusikilizwa ya mahakama kuu. Sisi tunasema kwa sababu uhaini ndio kosa la juu zaidi katika Jamhuri ya Muungano, na mwenyekiti Lissu ameshakaa muda mrefu gerezani, pamoja na kupanga ratiba ya mahakama ya rufaa, mahakama ijiandae vile vile, mahakama kuu kesi ikishushwa isikilizwe kwa haraka, haki itendeke kwa haraka, kwa sababu sisi tunaamini Lissu sio maini. Tayari kwenye mahakama kuu mmeshaona ushahidi wa serikali ukipigwa chini, ukipigwa chini, ukiwa hauna msingi, hili jambo liishe mahakamani. Lakini pamoja na hii njia ya mahakama ambayo inasubiria mpaka ratiba za mahakama kusikilizwa mahakamani, uamuzi wa mahakama bila kuingilia uhuru wa mahakama, kuna njia nyepesi sana. Yaani hiyo hata wakitaka kesho kesi iondoke inaondoka. Nayo ni DPP kupeleka hati mahakamani, inaitwa nolle prosequi, hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi. Hati kama hiyo ilitumika, mtakumbuka mwaka 2021 aliyekuwa mwenyekiti wetu Mbowe alibambikiwa kesi ya ugaidi na Samia, akakaa miezi kadhaa gerezani. Baadaye DPP akapeleka nolle prosequi, hati ya kutoendelea na kesi, kesi ikafutwa kwa njia ya haraka sana, kwa sababu ishaonekana hii kesi haina maslahi ya taifa, hii kesi haina msingi wowote, Lissu sio mhaini. Njia ya haraka ni DPP futa kesi ya Lissu. Sasa sisi viongozi tumesema tunataka kusikia na sauti zenu wananchi, wale mnaosema DPP afute kesi, vidole viwili juu. Sasa pamoja na vidole mseme kwa sauti, DPP futa kesi ya Lissu.
DPP futa kesi ya Lissu. DPP futa kesi ya Lissu. DPP futa kesi ya Lissu. DPP futa kesi ya Lissu. Na ukweli ni kwamba, shusha mkono kidogo. Ukweli ni kwamba DPP anatumika tu. Hii kesi hii ni kesi ya Samia. Kwa lazima na Samia naye tumfikishie salamu, sawa sawa? Kwa hiyo tunasema Samia futa kesi ya Lissu. Samia futa kesi ya Lissu. Samia futa kesi ya Lissu. Shukrani. Pili, nawaletea salamu za makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche. Yuko nje ya nchi. Tumemtuma kwa jukumu maalum. Vita hii tunapambana ndani ya Tanzania, tunapambana vile vile kimataifa. Bahati nzuri kama ni timu ya mpira, sisi tuna kikosi kipana, tuna uwezo wa kupambana ndani, tuna uwezo wa kupambana nje mpaka kieleweke. Kwa hiyo mtamuona atarudi ndani ya hizi siku chache, mtamuona kwenye mikutano inayofuata. Lakini tulisema kwa namna yoyote, mmoja wetu akiwa na dharura, kusiwe na sababu ya ziara kusimama, kwa sababu tunataka tuzunguke nchi nzima, mkoa kwa mkoa, kuiamsha nchi kwa ajili ya hatua zinazofuata. Ndugu zangu wa Dodoma, sasa huyu jamaa anasema kikosi kipana cha Chama cha Simba, mwingine atasema cha Yanga, mwingine atasema cha Arsenal juzi kilionekana kipana kweli, na mwingine atasema kingine. Lakini cha msingi hiki ni kikosi cha umma, na nitumie fursa hii kwa niaba ya kamati kuu kuwapa pole sana kwa mauaji ya tarehe 29 Oktoba na siku zilizofuatia. Poleni sana. Sasa sisi viongozi tunazungumza, lakini mikutano yetu ni ya kusikia sauti zenu za ujumla ujumla na za mmoja mmoja pale inapowezekana. Kwa hili la mauaji hili, ningetamani hata wakati naendelea kuzungumza, kama kuna wananchi hata wawili tu ambao wana ujasiri wa kueleza kama walishuhudia mtu akiuawa au una taarifa za ndugu wa karibu kuuawa, unayetaka kuja hapa mbele. Wanaogopa kutekwa. Jana Peoples pale Arusha nilitoa nafasi, watu wawili wakawa na ujasiri wakaja bila kuogopa kutekwa. Jana wakati nafanya kikao cha ndani, kuna kijana mmoja mwana CCM anaitwa Sahiba alishuhudia mauaji na jana akakata shauri kujiunga na Chadema. Kama Sahiba upo, uje usimulie kidogo tu kile ulichotusimulia jana, kama upo. Kama upo njoo, lakini kama kuna mwingine anataka kuja aje, kama haogopi aje. Asiogopa aje, anayeogopa asubiri, anayeogopa kutekwa asubiri, kwa sababu sisi msimamo wetu Chadema tumesema hatuitambui ripoti ya tume ya Chande, hatuitambui tume ya Chande, hatutambui mchakato wowote wa uchunguzi ambao watuhumiwa wa mauaji ndio wameunda tume ya kujichunguza wenyewe. Sisi msimamo wetu tunataka tume huru yenye kuhusisha wadau wa kimataifa na kitaifa. Hiyo ikija, watu watakwenda kuzungumza kwa uhuru bila hofu ya kutekwa, bila hofu ya kutishwa. Huo ndio msimamo wetu. Sasa tulipotoa msimamo huo, watawala wanasema haya mauaji yametokea ndani Tanzania, hakuna sababu ya kuita watu wa nje, tuacheni tuchunguze mambo yetu ya ndani wenyewe. Sisi tunawaambia hapana, hatuwaamini watuhumiwa wa mauaji kujichunguza wenyewe. Tumekuja kwenu wananchi kuwauliza, wangapi mnaunga mkono kwamba jamii, vyombo vya kimataifa vije kuchunguza kwa uhuru mauaji ya Tanzania? Vyombo vya kimataifa vije, si ndio? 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 Vyombo vya kimataifa vije, sawa sawa. Shukrani. Sasa sisi tumeweka msimamo vile vile, na tunaomba uwe msimamo wetu wote. Watawala dhalimu na batili wanajaribu kuwapa nembo Watu waliowaua tarehe 29 Oktoba kwamba walikuwa ni watu wa vurugu, walikuwa wengine wanasema sio Watanzania, wengine wanasema walipewa rushwa. Kila mtawala anasema cha kwake cha kujaribu kuwapa jina baya marehemu. Sisi tumesema marehemu waliouawa tarehe 29 na kuendelea, iwe waliuawa barabarani wakiandamana, iwe walifuatwa majumbani, wote waliouawa ni mashujaa wa haki na demokrasia Tanzania wanaostahili kuenziwa. Peoples, niwaulize hili nalo, wangapi mnaunga mkono kwamba hawa waliouawa hawa ni mashujaa wa demokrasia, ni mashujaa wa haki, ni mashujaa wa demokrasia? Nashukuru sana ndugu zangu. Samia Suluhu Hassan wakati anapokea ripoti ya, tena sio ripoti, ripoti ilikabidhiwa kimya kimya pale, wakati anazungumzia hotuba ya Chande, Rais Samia alitangaza kwamba wataunda timu nyingine au tume nyingine, tume ya uchunguzi wa jinai, na hatimaye tume hiyo imeundwa siku chache zilizopita chini ya jaji wa mahakama ya rufani anaitwa Shabani Lila. Sisi tumeweka msimamo kuhusu hili vile vile. Mtakumbuka Mohamed Chande wakati anasoma hotuba kuhusu kinachoitwa ripoti yao ya uchunguzi, alisema tume imechunguza, imebaini vyanzo vya vurugu, na akataja vyanzo vya vurugu kuwa ni madai ya muda mrefu ya katiba mpya, madai ya muda mrefu ya wananchi kutaka uchaguzi wa haki, madai ya muda mrefu ya wananchi kuhusu viongozi kutokuwajibika, madai ya muda mrefu ya matatizo ya vijana ya ukosefu wa ajira. Akataja sababu mbalimbali. Alafu baadaye akaachana na sababu ambazo ameziita vyanzo, akataja vichocheo. Akasema vichocheo ni kauli ya no reform no election, Oktoba tunatoka, na kauli nyingine na akazihusisha na wanasiasa, akahusisha na baadhi ya wanaharakati, baadhi ya viongozi wa dini. Alafu baadaye akahitimisha akasema wao hawatataja majina, wanafanya fact finding, lakini itaundwa tume nyingine kushughulikia hao. Sasa ndugu yangu anasema mbona Nywinywinywi haikutajwa? Si ndio? Sasa aliacha kuitaja Nywinywinywi kwa sababu alikuwa anajua Nywinywinywi inamuhusu Samia ambaye ndio ameiunda hiyo tume yake na mlipa posho. Sasa sisi tunasema, na huu msimamo tumeuweka bayana. Moja, haiwezekani rais haramu batili ambaye hatokani na kura za wananchi ndio akaunda tume juu ya kushughulikia masuala ya jinai. Haiwezekani. Hilo la kwanza. La pili, tumeweka msimamo, sheria iliyotumika kuiunda hiyo tume inasema tume ni ya rais na ripoti ikipelekwa kwa rais ni mali ya rais. Ndio maana kwa sababu imetumika sheria ile ile, wakati wa kupokea ripoti ya Chande, Samia alisema hii ripoti ni mali yangu, mtu yoyote asiidai. Sasa kama ripoti ya kwanza ameifanya mali yake, pamoja na kuwa imetumia pesa za walipa kodi, hatuwezi kuruhusu tena kukaa na tume ya pili ya kutumia vibaya pesa zetu, kodi zetu, alafu ripoti ni mali ya binafsi ya Samia. Tatu, kutokana na maelezo ya Jaji Chande ya kulenga kushughulikia alivyovita vichocheo, no reform no election, Oktoba tunatoka, tunaona bayana na kuacha vile vyanzo, katiba mpya, uchaguzi huru na haki, matatizo ya wananchi, viongozi kutokuchaguliwa na watu. Tunaona hii tume ya jinai imeundwa maalum kwa ajili ya kuwalenga Chadema kwenye no reform no election, ili tume sasa ianze kumshughulikia Lissu, iseme huyu ndio alikuwa kinara no reform no election, pamoja na kuwa hakuwepo kwenye maandamano, huyu ndio muhusika wa vurugu. Viongozi wa Chadema, wanaharakati, alafu wale wauaji, aliyetoa amri ya kuua watu, polisi walioua watu wabaki usalama wa taifa. Jambo hili halikubaliki. Ndio maana sisi tunaipinga tume hii ya Jaji Lila na hatutaipa ushirikiano wowote.
Sasa kwa kuwa hii tume na yenyewe inaweza ikajipendekeza kuja hapa Dodoma, wangapi wa Dodoma mnasema hamuikubali hiyo tume ya Jaji Lila, Shaban Lila na hamtaipa ushirikiano wote? Hamtaipa ushirikiano wote, si ndio? Hamtaipa ushirikiano wote, si ndio? Asanteni sana. Sisi tumeweka msimamo vile vile kwamba 29 Oktoba hakujafanyika uchaguzi Tanzania kabisa, na viongozi walioko madarakani sio viongozi halali. Na tumeweka msimamo, tunataka uchaguzi huo ufutwe na uchaguzi ufanyike upya baada ya kwanza kufanya mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huu na haki. Sasa sisi tulipoweka huu msimamo, wao wanasema unajua tayari miezi imepita toka Oktoba 29, wananchi tayari wametulia, wanaendelea kuwatambua viongozi wao. Sasa tukasema nyinyi hamna uwezo wa kusema kwa niaba ya wananchi, sisi tutakuja kuwauliza wananchi wenyewe, tusikie sauti za wananchi. Wangapi mnataka uchaguzi ufutwe urudiwe upya na hao viongozi sio halali? Uchaguzi ufutwe urudiwe, si ndio? Uchaguzi ufutwe urudiwe, si ndio? Uchaguzi ufutwe urudiwe, si ndio? Sasa tuseme hii kauli kwa pamoja, uchaguzi ufutwe urudiwe. Uchaguzi ufutwe urudiwe. Uchaguzi ufutwe urudiwe. Shukrani. Sasa pamoja na kuwa tuna serikali batili na haramu madarakani, lakini serikali hii batili na haramu imekalia viti sasa. Imekalia viti vya bunge, imekalia viti vya Ikulu pale Chamwino, inaendelea kuendesha serikali. Matatizo ya wananchi yanaendelea kujitokeza. Wakati tukisubiri uchaguzi kurudiwa, ni lazima vile vile tuipe shinikizo serikali batili na haramu izingatie matakwa ya wananchi. Kati ya mambo ambayo yanaikabili nchi katika kipindi hapa cha muda huu mfupi ni kupanda kwa gharama za mafuta kulikosababisha ongezeko la bei za bidhaa mbalimbali na ugumu wa maisha kwa wananchi. Sasa wao wanatoa kisingizio kimoja tu kwamba chanzo ni mzozo wa Irani, lakini kumbe ukweli ni kwamba pamoja na mzozo wa Irani ambao unachangia kidogo kwenye ongezeko la bei, sehemu kubwa ya ongezeko la bei kwenye mafuta Tanzania ni kwa sababu ya utitiri wa tozo na kodi mbalimbali kwenye mafuta. Sisi tumeweka msimamo kwamba katika kipindi hiki ambacho wananchi wanalia ugumu wa maisha, nauli zinapanda, vyakula vinapanda, bidhaa mbalimbali zinapanda bei, serikali ipunguze tozo na kodi kwenye mafuta na iweke ruzuku ili bei ya mafuta ishuke, uchumi wa wananchi usiendelee kuathirika. Peoples, sasa hili nao tuwahoji, kwa sababu tulivyosema hili, sema ni maoni ya Chadema hayo. Sasa leo tuko Dodoma mjini hapa kwenye bunge la wananchi, kwenye mahakama ya umma. Wangapi mnasema kwamba serikali ipunguze tozo na kodi kwenye mafuta ili kupunguza bei ya mafuta kwa wananchi? Mikono juu, hata kule nyuma mikono juu, kwamba wale wote tunaotaka tozo, kodi zipunguzwe kwenye mafuta, ruzuku iwekwe kwenye mafuta, bei ipungue, athari za uchumi, hali ngumu zipungue kwa wananchi. Sauti ya watu hii. Sasa najua Dodoma hapa mashushushu wa idara ya usalama wa taifa wamejaa wengi sana, na najua wana rekodi na wanapeleka ujumbe huu kwa watawala, wafikishe salamu hizi. Lakini sisi tunawaambia hivi, leo tumekuja kwenye mkutano wa hadhara ambao ni hatua ya kwanza ya kidemokrasia ya kudai haki. Mikutano tutaendelea kuzunguka mikoa mbalimbali tukitumia njia ya kidemokrasia kutaka serikali isikilize sauti ya watu na ichukue hatua. Iwapo serikali hii batili na haramu Ikiendelea kuziba masikio, tutakwenda hatua ya pili ya maandamano. Maandamano kuhusu Tundu Lissu, maandamano kuhusu ugumu wa maisha, maandamano kuhusu uwajibikaji juu ya mauaji ya watu, maandamano juu ya katiba. Sasa ndugu yangu pale anasema tupe tarehe. Wangapi mnasema kwamba siku tutakayowapa tarehe mtakuwa tayari kuandamana? Siku tukiwapa tarehe mtakuwa tayari kuandamana. Siku tukiwapa tarehe mtakuwa tayari kuandamana. Si ndio? Si ndio? Nawashukuru sana. Tumeisikia sauti yenu. Tukikaa kwenye vikao, tunapopanga tarehe, tunajua kwamba Dodoma mko tayari kwa maandamano, mnasubiri tu, mnasubiri tarehe. Ndugu zangu, najua mmechoka na hali ngumu ya maisha na kila kitu, lakini ipo tiba kuu ya matatizo yetu katika taifa letu. Matatizo yetu ya kiuongozi, kuwa na viongozi wasiotokana na watu, wanaotokana na kura za wizi, viongozi wasiowajibika kwa watu. Matatizo yetu ya kimfumo, kuwa na bunge dhaifu, kuwa na mahakama zisizokuwa huru, kukosa taasisi za haki, kuwa na urais wa kifalme ambapo rais anateua kila mtu. Ukimkuta rais ambaye hana, najaribu kuhesabu neno mwafaka la kuzungumza, hana, ukikuta rais ambaye hana maadili, ndio utakuta anamteua mtoto wake kuwa naibu waziri, mkwe wake kuwa waziri na wapambe wa namna hiyo. Sasa katika mazingira hayo, asiyekuwa naibu, si ndio? Katika mazingira kama hayo, ndugu zangu, tunahitaji katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndio itakuwa tiba ya matatizo yetu mengi sana ya kimfumo. Katiba mpya ilikwamia hapa Dodoma. Mara ya kwanza ilikwama mwaka 92. Tume ya Nyalali iliundwa mwaka 91 kukusanya maoni wakati nchi inaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tume ikapendekeza kwamba ili Tanzania iingie kwenye mfumo wa vyama vingi basi kuandikwa katiba mpya. Lakini mwaka 92 vikakaa vikao viwili. Kikakaa kikao cha CCM Diamond Jubilee Dar es Salaam, kikasema CCM haitaki katiba mpya, na baadaye bunge likakaa likafanya marekebisho tu ya katiba kuingiza maneno vyama vingi, lakini katiba ikabaki ile ile ya mwaka 77 ambayo iliandikwa wakati wa chama kimoja. Kamati iliyoandika katiba ya CCM ilipoungana CCM na ASP ikageuzwa kuwa kamati ya kuandika katiba ya nchi, ikatengeneza katiba ya CCM ya mwaka 77, wakailinda. Kukawa na jaribio lingine tena kubwa la kuandika katiba mpya. Mwaka 2011 ikapitishwa sheria ya mabadiliko ya katiba baada ya misukosuko mingi sana hapa bungeni. 2012 ikaundwa tume ya Warioba, ikazunguka ikakusanya maoni, wananchi mkatoa maoni, wengine mkasema wabunge akichaguliwa akizengua isisubiri miaka 5 aondolewe. Warioba akaingiza kwenye rasimu kwamba mawaziri wasitokane na wabunge, wawe watu huru, wataalamu. Warioba akaingiza kwenye rasimu kuwe na tume huru ya uchaguzi. Warioba akazingatia maoni, wakaingiza kwenye rasimu. Muundo wa muungano wa shirikisho la serikali tatu, Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya muungano ya Tanzania, Warioba akaingiza kwenye rasimu. Tukaletewa rasimu bungeni hapa mwaka 2013. Sisi wengine tulikuwepo kwenye bunge maalum la katiba. Siku chache kabla Warioba hajahutubia bunge, CCM ikakaa kikao tena kama ilivyofanya mwaka 92, ikaenda kinyume na maoni ya wananchi, wakapitisha mwongozo wa CCM wa namna ya uandishi wa katiba, mwongozo ambao unaondoa yale yote ambayo wananchi waliyapendekeza kwenye maoni ya wananchi yaliyokuwa makubwa. Tukaingia bungeni, wao wakatumia wingi wao vibaya, wakaanza kuchakachua hatua kwa hatua ile rasimu ya Warioba. Tukasema hatuko tayari kuishiriki hiyo dhambi, tukatoka wakati huo bungeni, ndio ukaundwa umoja wa katiba ya wananchi
Mchakato wa katiba ukasimama kuanzia wakati ule. Sasa baada ya mauaji ya Oktoba 29, chanzo kikuu kimojawapo kikiwa ni madai ya wananchi ya katiba mpya, sisi Chadema tumesema hatukubaliani na tume ya Chande inayosema kwamba katiba mpya isubiri mpaka 2028. Hatukubali na kauli ya Samia Suluhu Hassan kwamba katiba mpya isubiri mpaka 2028. Tunataka mchakato wa katiba uanze kuanzia mwaka huu wa 2026. Peoples, wangapi mnakubaliana na sisi kwamba mchakato wa katiba uanze? Wote, si ndio? Wote, si ndio? Mchakato wa katiba uanze sasa, si ndio? Katiba mpya sasa, si ndio? Sasa tuseme katiba mpya sasa. Katiba mpya sasa. Katiba mpya sasa. Katiba mpya sasa. Ndugu zangu wa Dodoma, katika haya tunayoyapambania, kutaka haki, ukweli, uwajibikaji juu ya mauaji, katika kutaka Tundu Lissu aachiwe huru, katika kutaka katiba mpya, katika kushughulikia hali ngumu ya kiuchumi ya wananchi, tunahitaji rasilimali kama silaha ya mapambano. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu, mtuchangie rasilimali fedha, changia vitu, beseni itawekwa muda mchache ujao, si ndio? Lakini pamoja na kuchangia fedha na vitu, tunaomba sana, na hili nalisema maalum kwa Dodoma mjini. Sisi tumehutubia kitaifa hapa, safu kubwa sana. Nyinyi mnashuka huko vijiweni, mnakwenda majumbani. Nenda kuwa mhutubiaji hata kijiweni, ili tuanze maandalizi kila kata, chini kwa chini hapa. Siku tukipuliza kipenga hapa tu tumejipanga kila mahali. Wangapi mnaniahidi huko chini? Huko chini, huko chini mtakwenda kueneza ujumbe wa mabadiliko, ujumbe wa haki. Sasa haya mambo matatu haya nataka tuyakumbuke kwa salamu fupi tu. Mwenyekiti Lissu alikuwa akienda gerezani anafanya hivi, si ndio? Hebu tufanye kwanza ile salamu ya Lissu hivi. Hivi, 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 kwa heshima ya Tundu Lissu. Nikisema katiba mpya mnasema free Tundu Lissu. Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Shukrani. Sasa niliwaambia kwamba tunahitaji rasilimali na rasilimali zinapatikana kupitia tone tone. Kwa hiyo nikinyosha vidole viwili afu nikisema katiba mpya mnasema tone tone. Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Shukrani. Sasa waliua watu Oktoba 29 na tunataka ukweli, haki na uwajibikaji juu ya mauaji. Sawa sawa? Kwa hiyo nikisema katiba mpya huku nimenyoosha vidole vitatu mnasema ukweli, haki na uwajibikaji. Katiba mpya! Katiba mpya! Na wewe nyosha vidole vitatu. Katiba mpya! Katiba mpya! Sasa tunakwenda kwa salamu ya vyote vitatu. Katiba mpya! Hii nikinyoosha ngumi tunasema free Tundu Lissu, si ndio? Vidole viwili ni tone tone, si ndio? Vidole vitatu ni ukweli, haki na uwajibikaji, si ndio? Katiba mpya! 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 Waandishi tupate People's Power, pandeni juu afu tuanze kukusanya tone tone hapa, tupate picha ya People's Power. Kunja ngumi Dodoma. Waandishi tupate picha hii ya People's Power. Tupate picha ya People's Power. People! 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 Sasa mlioahidi tone tone. Shukrani, naombeni sakamba ikatwe mje kwa uhuru kabisa DJ.